Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, katika mchezo wa La Liga uliopigwa usiku wa kuamkia hii leo ambapo ilipigwa kati ya Barcelona lakini pia na Real Madrid, Barcelona wakaweza kupoteza mchezo huo kwa kukubali kufungwa mabao mawili na Real Madrid. Tunaambiwa CR7 kumbe alihusika katika kichapo ambacho wamekipokea Barcelona. Bwana, hii ni HBTV lakini pia HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, tunaambiwa Lionel Messi nahodha wa Barcelona hakuwa na ujanja mbele ya wapinzani wake Real Madrid zaidi ya kushuhudia wakichapwa mabao 2-0 mchezo wao wa La Liga. Namna hiyo, mabao ya Real Madrid yalifungwa na Vinicius Junior dakika ya 71 na lile la pili lilipachikwa na Mariano dakika ya 90, ikiwa ni katika zile dakika za nyongeza kabisa. Junior amesema kuwa walipata muda wa kuzungumza na nyota wa Juventus Cristiano Ronaldo muda wa mapumziko. Aliwapa mbinu zilizowasaidia kuwapa matokeo chanya kipindi cha pili. Ushindi huo unaifanya Real Madrid ama umefanya Real Madrid iwe nafasi ya kwanza kwenye msimamo ikiwa na pointi 56 kibindoni ndani ya La Liga, lakini Barcelona wao wapo nafasi ya pili wakiwa na pointi 55 kibindoni na zote zikiwa zimeshamaliza kucheza michezo 26. Barcelona imepoteza jumla ya mechi 5 huku Madrid ikiwa imepoteza mechi 2 pekee. Hapo unaona kabisa kuna uwezekano huenda ikawa Real Madrid wakawa ndo mabingwa wa msimu huu, lakini kwa sababu mpira unadunda bwana, mengi yanaweza kutokea. Lakini sasa kwa upande wa mwingine pia jana kulikuwa na fainali ya kombe la Carabao pale katika uwanja wa Wembley ambapo uliwakutanisha Manchester City walipokipiga na Aston Villa ambayo anaichezea Mbwana Samatta. Lakini sasa baada ya mchezo kukamilika, ni kwamba kocha wa Manchester City Pep Guardiola ameweza kutoa yake moyoni na kusema kwamba haikuwa rahisi kutoa taji la Carabao mbele ya Aston Villa ya Samatta. Sasa hapo utashangaa kwamba kumbe ni Aston Villa Samatta na sio Aston Villa pekee. Lakini hebu tuangalie ni yapi ambaye ameweza kuyazungumza Pep Guardiola. Ni kwamba kocha wa Manchester City Pep Guardiola amesema kuwa haikuwa kazi nyepesi kushinda ama kuchukua ubingwa mbele ya Aston Villa kwenye mchezo wa fainali ya kombe la Carabao iliyopigwa Machi mosi uwanja wa Wembley hapo jana. Naam, City ilitoa ubingwa huo mbele ya Villa anayoipigia nyota wa Tanzania Mbwana Samatta baada ya kutumikia dakika 20 kupata bao la kuongoza kupitia kwa Sergio Aguero. Kutumia dakika 20 kumradhi. Lakini bao la ushindi la City lilifungwa na Rodri Hernandez, alipachika bao la pili na la ushindi dakika ya 30 na kuifanya Villa kupambana kutafuta ushindi ili kutoa taji hilo, licha ya kuwa mwisho wa siku jitihada hizo ziliweza kugonga mwamba. Lakini Samatta alipachika bao la kwanza kwenye fainali hiyo kwa timu yake ya Aston Villa dakika ya 41 kwa pasi ya Anwar El Ghazi na kuipa matumaini Villa kupindua meza, mambo yakawa magumu. Bao hilo la kichwa limemchanganya Guardiola, kwani ameonekana akishangaa sana kwa namna kichwa cha Samatta kilivyonasa mpira ule, na amesema kuwa haikuwa rahisi kwao kutoa ubingwa mbele ya Aston Villa ya Samatta. Naam, hizi ni habari tu za michezo za kimataifa ambazo zimetufikia kupitia meza yetu hii ya michezo ya HBTV. Bwana, nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe au yanasomeka subscribe. Baada ya kugusa maneno ni kama sekunde 2-3 hivi kitatokea kialama cha kikengele, kiguse, nikimaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, lakini pia tufuatilie Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la has_billion. Hii ni maana kwamba tunakuwekea update zote siku nzima, masaa 24 siku 7 za wiki. Tupo active na wewe kukupa kile ambacho ni stahiki yako kabisa. Niseme nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.